Kuna wanafunzi takriban 505 kutoka sehemu mbalimbali hapa Cibitoke, Kinama, Mtakura, Buterere, Buyenzi, Kamenge, Ngagara, hata sehemu zingine kama Maramvya na sehemu zingine. Alhamdulillah bil alamin, mkoani Muyinga tuna takriban wanafunzi 1000. Huu mwaka tunapangilia kufanya sherehe kubwa sana ya wanafunzi 22 ambao alhamdulillah bil alamin amehitimu Qur'ani katika mwaka huu wa 2024.
Ni sherehe kubwa ambayo haijawahi kutokea, haujawahi kuiona katika hii nchi.
Tarehe 7 mwezi wa 9 inshallah tutakuwa kwenye ukumbi wa Markaz.
Madrasatul Hikma itaweza kukutambulisheni na kuonesheni jambo la kustaajabisha ambalo hatujawahi kuliona katika nchi na ardhi hii ya Burundi.
Kweli ni mara chache sana kwa hii hali kuonekana nchini Burundi, wanafunzi wawili ambao wana umri wa miaka 9, alhamdulillah bil alamin, wamehifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kizingatia kwenye misabaka ya Qur'ani, wanafunzi wa Al-Hikma kwa kweli wanakuwa mbele sana.
Wezesha na kuwapa taufiki ukihifadhi kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wale vijana wa mjini ambao tumeishi humu tunazoea kusema Madrasatul Hikma wapewe maua yao.
Hawa watoto tuwape ni motisha kwa kweli, sapoti masomo haya ambayo alhamdulillah bil alamin, bila shaka nchini Burundi ni masomo ya kipekee ambayo yanayo idadi kubwa kama hiyo ya wanafunzi ambao wanahitimu Qur'ani.
Madrasa yangu Alhikma, mwongozo wangu Alhikma, chaguo langu Alhikma, ndiyo future yangu Alhikma, madrasa yangu Alhikma, mwongozo wangu Alhikma, chaguo langu Alhikma, ndiyo future yangu.
Rabbil alamin alladhi allama al-insan ma lam ya'lam thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huwa ala alihi wa sahabatihi al-kiram wa man sanna bi sunnatihi ila yawmiddin wa ba'd. Ni kwamba mimi ni kiongozi mkuu wa Madrasatul Hikma nchini Burundi, ambapo alhamdulillah bil alamin jijini Bujumbura, hasa Cibitoke, tuna wanafunzi takriban 505 kutoka sehemu mbalimbali hapa Cibitoke, Kinama, Mtakura, Buterere, Buyenzi, Kamenge, Ngagara, hata sehemu zingine kama Maramvya na sehemu zinginezo. Na pia alhamdulillah bil alamin mkoani Muyinga tuna takriban wanafunzi 1000. Na huyu mwaka tunapangilia kufanya sherehe kubwa sana ya wanafunzi 22 ambao alhamdulillah bil alamin amehitimu Qur'ani katika mwaka huu wa 2024, pakiwemo wanafunzi wawili Madrasatul Hikma mkoani Muyinga. Alhamdulillah bil alamin, hatua kubwa sana mikoani huko, wanafunzi wanahifadhi Qur'ani kupitia masomo yetu ya Al-Hikma. Pia na Bujumbura alhamdulillah tuna wanafunzi 20 ambao wamehitimu Qur'ani alhamdulillah rabbil alamin, na pakiwemo wanafunzi takriban wa saba wanawake ambao wamehitimu Qur'an na 15 wanaume. Na alhamdulillah bil alamin, miongoni mwa hao wanafunzi kwa kweli ni mara chache sana kwa hii hali kuonekana nchini Burundi wanafunzi wawili ambao wana umri wa miaka 9, alhamdulillah bil alamin, wamehifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kamil, na pia wanafunzi wengine miaka 12 na 3 alhamdulillah bil alamin, nao pia wamehitimu Qur'ani. Ukitazama ni kwa ujumla masomo yetu alhamdulillah tunao wanafunzi 505, na katika kitengo cha tahfidhul Qur'an tunao wanafunzi 218 takriban ambao wanahifadhi Qur'ani. Kwa kweli tarehe 7 mwezi wa 9 inshallah tutakuwa kwenye ukumbi wa Markaz, sale kubwa, ili hawa watoto tuwape ni motisha kwa kweli. Pia inshallah patakuwepo ni zawadi mbalimbali kwa hao wanafunzi ambao wamehifadhi Qur'an, na mengi sana ni surprise itakuwepo hapo. Kwa kweli tunakuombeni tushirikiane kwa kusapoti masomo haya ambayo alhamdulillah bil alamin, bila shaka nchini Burundi ni masomo ya kipekee ambayo yanayo idadi kubwa kama hiyo ya wanafunzi ambao wanahitimu Qur'ani, na ukizingatia kwenye misabaka ya Qur'ani wanafunzi wa Al-Hikma kwa kweli wanakuwa mbele sana. Barakallahu fikum.